Afadhali tumekutana tena. Habari yako?
Salama, sijui wewe.
Samahani. Hapa katikati kidogo kuna changamoto zilijitokeza, lakini naomba niingie kwenye point moja kwa moja. Lakini sijui unanikumbuka?
Hivi mimi sikukumbuka, Yesu ndo askari ya siku ile.
Ah, wow. Kumbe unanikumbuka. Ile siku kuna yule kaka ulikuwa naye pale ambaye ulikuwa unamdai yule. Ehe. Naweza kumpata au unajua sehemu anayoishi?
Asa wewe wa nini? Au ndo unataka uende ukamdai ile hela uliokuwa umemtolea pale?
Konda hivyo shemeji. Mkeo anakusaliti. Kama unabisha, chunguza vizuri utaona.
Kwa hiyo mke wangu vitu vyote ninavyompa aenda kumpatia mwalimu mwingine, especially hizo pesa.
Ndio hivyo. Ndio maana saizi unioni hata kwako. Nyumbani kwako waga sifiki mara kwa mara kwa sababu saizi nina ugomvi na mke wako. Na chanzo kikuu cha ugomvi mimi na mke wako ni yule bwanake. Alivyojua tu mke wako kama bwanake kanitongoza, ugomvi.
Hapana. Lakini unajua binadamu kimfanyia wema hapo mbele lazima akulipe ubaya. Kwa nilikuwa naomba tu kama unaweza kunisaidia nijue sehemu anayoishi au kama unajua mazingira ambayo anapatikana.
Yaani hata usijali, yaani hapa ndo umefika. Yule anaishi kwenye nyumba yangu mimi na mimi ndo nilompangisha. Kama unamtaka twende nikupeleke.
Una uhakika?
Eh.
Tashukuru.
Basi shemeji, mimi nimekuelewa. Mimi nitalifanyia kazi hili swala.
Aya. Alisema atanionyesha. Nimemua yuko huko angani. Chize utamu wa dudu wewe.
Muuza utamu, muuza utamu.
Nasikia kwamba dada yako halali kwa mume wake, anaenda kushinda kwa wanaume wengine. Hizo taarifa unazo?
Ha, mama, mimi hizo taarifa mbona mimi sina?
Recho, unaweza kunificha hata mimi? Maana mimi mpaka nipate habari za dada yako ni kwamba anakuambia wewe ndio wewe unanifikishia. Inakuwaje unasema kwamba huna habari hizo?
Mama, mimi sielewi kabisa. Dada hajakaa kuniambia kama sasa hivi ana mwanaume mwingine na analala nje. Labda akirudi nikae naye chini nizungumze naye mama.
Sure mama.
Maraba mwanangu, karibu.
Asante mama.
Recho, ingia ndani kamletee shemeji yako kiti.
Ah, hapana mama. Mimi nakaa tu hapa. Samahani mama. Nilikuwa na mazungumzo nawe kidogo.
Recho mwanangu, hebu ingia ndani mara moja nizungumze na mkwe wangu kidogo.
Mama naye huyu bwana, mimi nishachoka. Kwani
Wewe nenda bwana, wewe upitwi, nenda. Mwanangu, niambie.
Sawa mama. Mama, hivi zile taarifa ambazo nilizokupa za binti yako kuzungumze naye umefikia wapi?
Shika.
Sasa ndo nini sasa?
Hiyo 5,000 nyingine nitakutumia kwenye simu.
Hayo sio makubaliano yetu. Makubaliano yetu ni 15,000. Sasa ukinipa mimi 10,000, mimi itanisaidia nini sasa?
Sawa basi shika, mimi nitakuongezea 5,000 nyingine ili iwe 10,000 nitakutumia. Naomba ushike hii.
Sio fresh wala nini. Kwa sababu mimi hii 10,000 nikienda hata kununua booster hapo bado hii hainitoshi kitu chochote. Na mimi tulikubaliana unipe 15,000 na nimetumia nguvu nyingi, masaa matatu yote. Yaani nguvu nilizotumia, si ningetumia hata kwa wanawake watatu, unakuja kunipa 10,000. Eh? Ndo mambo gani hayo sasa? Oya, ingia ndani basi. Sema nini? Isijirudie tena. Kama siku nyingine huna pesa, bora ukafanya mambo yako mengine. Vinginevyo tutakosana.
Nimejaribu kumwita hapa. Nimetuma ujumbe, hakufika. Na hivi ulivyonikuta hapa na mdogo wake, ndio nilikuwa najaribu kumpeleleza mdogo wake. Maana kila kitu cha kwake yeye lazima mdogo wake anakijua.
Lakini sasa hapa sasa hivi kuna jingine jipya lililoingia. Yaani mke wangu kwa hapa alipofikia sasa hivi amefika tena sehemu sio.
Vipi tena?
Yaani imefika wakati sasa binti yako anachukua, anaenda pale kwenye biashara yangu dukani, anachukua pesa anampelekea mwanaume wake. Na hizi taarifa mama, mimi nilizipata kwa rafiki yake kipenzi ambaye imenifanya mimi mpaka sasa hivi niamini kwa hichi anachokifanya. Na mtu wa kwanza nikaona nikuletee hizi taarifa ni wewe mama yake, nijue unanisaidiaje mimi kama mwanao.
Amefikia huko?
Eh mama, kwa sababu yani ni bora sasa angekuwa anakwenda yeye kama yeye kuliko kuchukua pesa zangu za biashara kwenda kumpelekea huyo mwanaume.
Basi mwanangu, maadamu umeshaniletea hili, nitakuja huko huko nyumbani kwake na nitayazungumza, tutayamaliza mwanangu.
Sawa mama.
Mimi mwenyewe na madeni kibao nadaiwa huko mtaani mpaka washanipa na jina. Kwa hiyo usiniletee pigo hizo.
Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah. Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah. Muuza utamu, yeah. Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah. Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah. Muuza utamu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Inakuwaje na kuita nyumbani huji?
Mama nawe, mimi sasa hivi na mambo mengi. Wewe mwenyewe unajua mambo mengi, yani ananichanganya. Ah.
Ina maana wewe mambo yako hayo ndio yanayokuzuia kwamba usiitike wito wa wazazi?
Mama wewe naye vipi? Mama ni sijui upoje, unapenda ni kutwa nzima unafuatilia ndoa yangu. Mimi sipendi bwana. Kwani upoje wewe mama gani wewe bwana? Ah.
Wewe wakunitukana mimi? Eh? Wewe wakunitukana?
Mama, kwa nini tena?
Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah. Muuza utamu.
Bye.
Vipi sasa?
Kuhusu nini?
Yule pale kaondoka, hajaniachia chochote. Wewe unaondoka hujaniachia chochote. Haya, unategemea mimi naishi vipi sasa? Hapa ndani hapa nadaiwa kodi. Sijala kitu chochote. Na unajua kabisa natumia nguvu. Haya, usiku sina hela yoyote ya kula.
Kwa hiyo taratibu wetu haujui?
Sasa kuanzia leo mimi sio mama yako. Ukisikia na kuita mtoto wangu wewe, mwanangu wewe, labda hii dunia igeuke. Kichwa chini miguu juu. Mtoto mpumbavu sana wewe. Mjinga, mtoto mjinga sana. Wao kunitukana mimi. Na kama nitakanyaga kwenye nyumba hii, labda mimi sio mama yako, mpumbavu mmoja wewe, mjinga wewe, mpumbavu sana wewe.
Kwenda huko mama utakuwa wewe. Mama sijui dunia imefanya nini. Mama amejaa kibao mtaani. Tafuta mama lingine anamuita mama. Mama bongo wewe vipi wewe? Natafuta mama mwingine mi mama.
Yaani wewe hivi ni mamako kweli au?
Nipishe huko na wewe.
Eti. Mbona haya makubwa haya? Mama yake kweli huyu? Mama anaongea maneno magumu kama hivi. Hey, toba.
Sikia nikwambie. Nitakutumia. Na ukinizingua Nitakuletea kesho. Bye.
Muuza utamu, muuza utamu, oh yeah. Muuza utamu, muuza utamu,